Mafunzo haya elekezi yanalenga kuboresha utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa sababu hii, napenda kutoa maelekezo na kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisheni sheria, miongozo na taratibu katika usimamizi wa sekta ya elimu zinafuata ili kufikia malengo ya serikali. Mbili, imarisheni usimamizi mzuri wa programu zote za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili ziweze kuwa na tija kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Tatu, hakikisheni wazazi na walezi na jamii kwa ujumla wanawapeleka shule wanafunzi waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali na kuhamasisha jamii iweze kuwapeleka wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali waweze kurudi na kuendelea na masomo yao kama serikali ilivyoelekeza. Nne, simamieni ukusanyaji wa takwimu za elimu kwa ujumla wake. Na tano, ninawaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi na kusimamia utekelezaji wake. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya mtakayoyapata kwa muda wa siku hizi tatu yatakuwa yenye mafanikio katika kuimarisha utendaji wenu na kuongeza tija. Nasisitiza zaidi, muendelee kuchapa kazi kwa moyo wa uzalendo, kujituma, bidii na ushirikiano ili tuweze kufikia malengo katika kuboresha elimu nchini. Na idara hii mwende mkaichangamshe huko chini, kwa sababu mimi nimezunguka karibu halmashauri zote nchini, idara hii ni kama haipo. Kwa hiyo nendeni mkaongeze kasi ili tuone kazi yenu kwa vitendo. Kwa hiyo ninaamini kabisa baada ya mafunzo haya mtatoka na ari mpya, nguvu na kasi zaidi ya ufanyaji kazi. Na baada ya kusema maneno hayo, ninatamka rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.